Awali ya maneno anatakiwa, anastahiki kila aina ya kustahikiwa kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utukufu wa ziada za rahma zimwendee kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye kwa zama na wakati alizokuja yeye ameteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuja manabii mitume waliopita kabla yake, nasema la nabiyya ba'dahu wala mursali, hatatokea nabii baada ya Mtume Muhammad. Yeye ndiyo mtume wa mwisho, khataman nabiyina wal mursalina. Yeye Mtume Muhammad ndiyo mtume wa mwisho. Alikuwepo wakina Nabii Musa, wakina Nabii Isa, lakini hao wote walikuja kwa zama zao na makabila yao. Alipofika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, anaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, wewe umechaguliwa, wewe umetumilizwa, wewe umeletwa ili uje kuongoza ulimwengu mzima. Na ndio maana hapa wote tuliokuwepo yako makabila tofauti tofauti, lakini tukikutana hapa kila mtu ataongea kwa kabila lake, lakini ikifika sehemu kama hii tukisema tumswalie Bwana Mtume Muhammad, wote tunajibu kwa pamoja, kwa sababu anayetajwa ni kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Haya, wewe mwenzangu na mie haujulikani hata kwa wajumbe wa serikali ya mtaa, na wewe unataka utajwe tu, we nani? Sisi tunapomtaja Mtume Muhammad tunajivunia kwanza ili jina tupu lenyewe lilivyo ni jina ambalo lina kheri kubwa. Siku moja katika masiku almarhum Said, Mwenyezi Mungu amrahamu, Sharif Hussein al-Badawi, moja katika jalsa zake alikuwa akimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema utukufu wa hili jina, ikitokelezea nyumbani kwako amekutembelea nduguyo, rafiki yako, jina lake anaitwa Muhammad, sio kwamba yeye ni mtume, ile jina, ile sharafu lile jina tu alilokuwa nalo, mwambie akuombee dua, tumsalie Mtume Muhammad. Sasa wewe unakwenda kumuita mtoto wako sijui na njilinji, sijui shovi, majina ya ajabu ajabu, lakini yeye mtume huyu ndio katufundisha amani. Yaani mtume jambo la kwanza aliwaambia watu na kuwanasi kabla yote, kwanza aliitanguliza amani. Kwanza watu waweze kuishi kwa amani, watu waishi kwa upendo, watu wathaminiane, watu wahurumiane. Na ndio maana hata sisi tunapoketi, tunapomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajisikia raha. Kuna mijitu akitajwa mtume inakasirika. Kama nilivyowaambia, kumtaja mtume kuna raha yake. Ndio maana hata tukienda kwenye maulidi wanatuita mashehe ubwabwa, na sisi kweli ili uweze kukamilisha maulidi lazima uende kwenye maulidi ule ubwabwa. Kwa hiyo mkituita mashehe ubwabwa wala hakuna tatizo. Wafamasiala na wali wa maulidi, sifanye mchezo. Mashekhe wanauita waliyu taami kulliha, yani ule ubwabwa ndio mbora vyakula vyote. Mgonjwa aumwe atakapoumwa, mwambie tukupe vijiuji unywe kidogo. Ah, huo utanikaba, upiti hapa. Basi kuna ugali hapa na matembele. Ai, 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 huo ndo ufai. Basi ngoja tutengeze vijimchuzi vya kuku hapa na vijiwali. Huo nitajaribu, wala hamna shida. Tuseme la ilaha illallah. Sisi tujivunie, lakini neno langu siku ya leo tuondoke nalo hapa, tuhurumiane, tuthaminiane. Mwambie mwenzio tuhurumiane, tuthaminiane. Lakini hii huruma na thamani ili iweze kuja, sharti lazima kwenye moyo wako uwe na hofu na la ilaha. Kama una hofu na Mungu, Kumpenda ama kuhurumia mwenzio ama kumwonyesha thamani mwenzio, lakini katika maisha yako jitahidi sana, hata kama unajua yule ndo adui yangu, usimchukie, muombee dua kwa Mwenyezi Mungu, alafu kuwa naye karibu karibu, muombee dua kwa Allah yeye, na wewe muombe Mungu zile shari na uadui anaokufanyia Allah akulinde nao, lakini atambue thamani na umuhimu wa kuishi kwa thamani na upendo. Tuhurumiane, tuthaminiane. Tukiwa na vitu hivi, kuna kitu kinaitwa unafiki utakuwa ni wenye kuondoka. Lakini tujifunze kusamehe kabla hatujaombwa samahani. Katika moyo wako mwanadamu, jifunze kumsamehe nduguye ukijua amekukosea. Moyoni sema nimemsamehe kwa ajili ya la ilaha, alafu utashangaa Mungu atakupandisha we daraja. Siku zozote mtu wa kheri sifa yake anakuwa ni mtu mwenye huruma na hofu ya Allah. Ili uweze kuwa na hofu ya Allah lazima uwe na huruma. Lakini katika maisha yako jitahidi, ishi utakavyoishi, kitu chako kinachotakiwa kiwe mbele yako, liendee jambo lako lolote utakaloliendea kwa kumtanguliza Mungu, na usiliendee jambo lako kwa kumhofu binadamu mwenzako, kwa kuhisi huyu akiliona hili litakuwa katika uhalisia gani, litakuwa katika mazingira gani. Fanya lolote lakini la kheri kwa kumtanguliza nani? Nyumbani, kwenye biashara, kwenye kazi, wallahi utajikuta mambo yako yanakuwa baraka. Hata mahala mkiwa mpo kundi, mpo labda familia, mkiishi kwa upendo na amani na kuthaminiana, Allah anaisimamia baraka ya riziki inakuwa inatawala. Lakini unawezekana huenda mtu akakutazama ukaona huyu mbona anithamini, huyu mbona anijali, ina maana haoni thamani yangu, ina maana haoni umuhimu wangu. Usihuzunike, wewe jali lile unaolifanya, dhati ya kusimamishwa kwako kwa thamani anaijua la ilaha. Hebu kila mtu amtazame mwenzie, alafu mwambie nakupenda kwa ajili ya Mungu. Mbona mmekunjiana sura wengine? Mwambie nakupenda kwa ajili ya Mungu. Mashaallah. Mwenyezi